Kuna wamama ni warembo, ni wazuri, lakini wanawakunja waume zao. Hata ukiwaambia watu wote hawaamini. Kwa sababu gani? Nje haonekani. Ndio nazungumzia witchcraft. Kuna wamama ni warembo, wana viburi, wababa wanakwisha, wanaume wanaisha, oh yeah, wanakufa, wanakonda, kwa sababu lazima wanaume wafe. Yaani lazima tu wafe, kwa sababu kwanza wanaume hawana wa kumwambia. Kwa sababu gani? Hawawezi kusema, ni aibu. Witchcraft ni ngumu kuamini. Hiyo nimetoa mfano. Wachawi hawaamini, huwezi kuamini yeye ni mchawi. Usione kuna watu wanashiringi kama wanaume wanapigwa, utaona wanashiringi tu, wametulia, unasema huyu mtu anampenda Mungu, kumbe hamna, ana vichomi vya mbavu, anapigwa vifuti. Ukihagi anakupa, ukifanya hivi anang'ata, ukifanya hivi kichwa. Sasa utakuja kusema wapi unapigwa? Kwa inabidi tu unaabudu. Namba fulani na fulani nasimama na mke wake hapa, wanakuja mbele, anatulia. Akitaka kusogea mama anamzuilia hapo. Naona anatulia yake, anajua anaweza kuletea. Wako mama wanapiga gym. Wako mama wamefunga matairi nyumbani. Sisemi msifanye mazoezi. Wameningiza matairi ya magari, wanapiga. Wewe angalia mama wengi sasa hivi wana vigimbi, wanatoa wapi? Wanafanya mazoezi. Kuna watu wanawafanyia mazoezi, lazima wakunje. Wako wa baba waliokoka, wakija nyumbani tu hivi, mtu pasade, ukija tu hivi lazima usimame, unasachiwa. Wameokoka na waenda anasachiwa. Sema uone. Na hii grupu yenu mnaita PF, nisikie kule mna. Nitakupa hii. Nitakupa asubuhi. Mimi najua kuna wanaume hapa Arusha wameoa majetili wa kike. Mama anatambana ukuta utafikiri Osale Cobra. Wako kimya, lakini huwezi amini hata akishtaki. Kwa sababu kwanza church ndio kwanza anabubujika.